Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, adhimisho la Pasaka ndilo adhimisho kubwa au adhimisho kuu katika imani yetu ya Kikristo. Na kesha la usiku huu ndiyo mama wa makesha yote katika imani yetu. Katika usiku huu kanisa linakumbuka Kristo mshindi alivyotoka mzima kaburini. Liturujia ambayo inalipamba kesha letu hili inatuonesha namna ambavyo usiku huu ulivyo mkubwa. Kama tunavyokumbuka, tulianza kwa namna ambayo si ya kawaida. Kulikuwa na giza ndani na nje ya kanisa. Baadaye tukawasha mshumaa wa Pasaka na kuanza kuandamana nao kuja kanisani, huku tukiitikia mwanga wa Kristo, tumshukuru Mungu. Usiku huu ni usiku ambao Kristo ametukomboa kutoka upotevu, kutoka katika dhambi na kutuingiza katika uzima ule wa kimungu, kutoka katika njia ya uasi, kutoka katika mauti ya kiroho. Mshumaa wa Pasaka tuliouwasha na kuuimbia kwa shangwe ni ishara ya mwanga huo ulio katikati yetu unaomwakilisha Kristo aliye katikati ya giza la ulimwengu huu. Ni ishara ya matumaini tukiwa tumezongwa, tukiwa tumezama katika lindi la dhambi na mauti. Tunampokea Kristo kama mwanga, kama nuru. Kristo mapambazuko mapya ya imani yetu. Zaidi, baada ya kufika hapa kanisani, tumeimba mbiu ambayo tumeiimba kwa namna ya pekee kusifu huu mwanga unaowaka katikati yetu. Lakini kwa ndani ni ishara ya sisi kumsifu yeye Kristo aliye nuru, anayekuja katikati yetu kutuondoa katika giza la dhambi. Baadaye tutarudia ahadi zetu za ubatizo na kunyunyuziwa maji ya baraka. Tunakumbushwa tena zile tunu njema, zile ahadi ambazo tumeziahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, yaani kumsadiki Mungu na kumkataa Shetani. Kwa hiyo ni mwanzo mpya, ni mwendo mpya unaotengenezwa tena katikati yetu. Ahadi hiyo tunapoirudia ni kujikumbusha tena uaminifu wetu kwa Mungu. Na mwisho tutaadhimisha Ekaristi Takatifu, chakula hiko cha kimbingu, chakula hiko cha Kipasaka tulichoachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kututia nguvu tuwapo safarini kuelekea Pasaka ile ya mbinguni tutakaoshiriki pamoja naye na watakatifu wake wote na malaika zake wote. Ndugu zangu, tukirudi katika masomo 9 tuliyoyasikia leo hii, tunaona urefu na upana wa upendo wa Kwetu sisi wanadamu. Kwanza tunaona namna ambavyo Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu na ya kupendeza. Mungu ametuumba, tumesikia katika somo lile la kwanza, kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo mwanadamu amewekewa chapa ya Mungu ndani mwake, na hivyo mwanadamu bila Mungu ndani mwake atambue wazi kwamba anaipoteza ile asili yake, anaupoteza ule uwapo wake. Lakini mwanadamu huyu alikengeuka, mwanadamu huyu aliificha hii sura ya Mungu. Uasi wake huo, ukengeufu wake huo, au kuzuia upendo wa Mungu, au kuuficha upendo wa Mungu. Mungu anamtangazia mwanadamu wokovu. Tangu mwanzo kabisa tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Mungu anasema waziwazi kwamba ataweka uadui kati ya huyu mwovu na mwanadamu. Na ndipo Mwenyezi Mungu anapomwangalia huyu kiumbe wake, huyu aliyemfanya katika sura na mfano wake, anapomwona jinsi ambavyo anapotea, anaanza kumwandaa taratibu. Na anamwandaa katika nini? Anamwandaa ili kwamba aweze kubaki mwaminifu, aweze kubaki mtii katika lile ambalo Mwenyezi Mungu amekusudia ndani mwake, ambalo ni kuwa sura na mfano wake. Ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia kama wito wetu wa msingi kabisa na wa awali. Mito mingine yote tunayokuwa nayo, iwe ni ya utawa, iwe ni ya upadri, iwe ni ya ndoa, yawe ni majukumu mbalimbali, yote yananuia kutaka kuonyesha hiyo sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapomwangalia huyu kiumbe wake ambaye sasa anaonekana yuko hohehahe, anaonekana yuko katika hali mbaya, anaanza kuandaa taratibu. Anataka kumwandaa mwanadamu aweze kurudi katika ile hali ya kuwa tayari kuisikiliza sauti yake, kuitii sauti yake, kuifuata sauti yake. Na hapo ndipo tunasikia katika somo la pili, anaanza kumwandaa baba yetu Ibrahimu, baba yetu wa imani. Anamwambia atoke katika nchi yake aliyoizoea, atoke kwa ndugu zake, wazazi wake aliowazoea, aende mahali atakapomuonesha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kutoka katika huo ukawaida wa mwanadamu unaokuwa katika hali ya dhambi, huo ukawaida wa mwanadamu ulio katika hali ya ukengeufu, huo ukawaida wa mwanadamu ulio katika hali ya uasi, kwenda pale ambapo Mwenyezi Mungu amepaandaa, ambapo Mwenyezi Mungu anataka mwanadamu aishi. Mwenyezi Mungu hapa anatafuta namna ambavyo mwanadamu ataweza kuwa na utii, kuwa na utayari kusikiliza sauti yake. Toka katika nchi yako. Leo hii anakuambia wewe, ananiambia mimi nitoke katika hiyo nchi hiyo ambayo nafikiri kwamba ninaifurahia, hiyo ambayo nafikiri kwamba ndiyo yenyewe. Mungu ananiambia hapana, toka huko uende nitakapo kuonesha. Na alipofikisha huko, Mwenyezi Mungu anamjaribu sasa. Tumesikia katika somo hilo la pili leo hii, anamjaribu kwa namna ya pekee kuona kwamba kweli ana imani, kweli ananipenda, kweli yuko tayari kusikiliza kile ambacho ninataka kifanyike. Tukumbuke kwamba babu yetu Ibrahimu alipata mtoto katika hali ya uzee kabisa.
Afu leo hii Mwenyezi Mungu anamwambia nenda kamtoe sadaka. Tuko wazazi hapa, tufikirie namna ambavyo tunakuwa tayari kuwatoa watoto wetu sadaka kwa Mungu. Inaweza isiwe kwa namna hiyo ya kuchinja kama alivyotaka kufanya Ibrahimu, lakini namna ambavyo tunawapeleka watoto wetu waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, waweze kuwa sadaka iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu. Kila mmoja wetu atafakari. Ibrahimu hakusita, Ibrahimu hakuangalia makando kando, Ibrahimu hakuangalia kutokueleweka. Alikuwa anaisikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Anakuwa mfano hai kwetu, anaweka msingi huo wa utii na uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anapoona imani yake kubwa, anaona sasa hapa naweza nikatengeneza taifa langu, hapa naweza nikatengeneza ule uzao ninataka niuanzishe. Na ndipo katika somo la tatu anakutana sasa na lile taifa la Israeli ambalo ameliandaa, ambalo pamoja na kuanguka likaenda utumwani, sasa analikomboa, ishara ya kukomboa wanadamu wote, kurudisha katika ile nchi ya ahadi kule ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa amekusudia. Ndugu zangu, safari hiyo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapita haikuwa safari au ilikuwa ni nyepesi nyepesi namna hii. Ilikuwa ni ya changamoto, ilikuwa ni ya upinzani, ilikuwa ni ya kukatisha tamaa, lakini bado Mwenyezi Mungu alikuwa anawagusa, anaenda nao ili waweze kutambua, waweze kung'amua mkono wa Mungu ulivyo mkubwa, waweze kutambua uwezo wake. Ndio tunayaona vile vile katika somo lililofuata, somo la nne, ambapo Mwenyezi Mungu anaambia kupitia kinywa cha Nabii Isaya kwamba nilikusahau kidogo, nilikuadhibu kidogo, lakini rehema yangu itakuwa ni ya kudumu. Pamoja na kwamba ulikuwa umeanguka, rudisha tena matumaini kwangu, kuwa na imani kwangu, utakuwa bwana wangu, utakuwa mwana wangu milele. Tunapata ardhi mpya, tunafananishwa na mke aliyeachika wakati wa ujana, ambapo anarudishwa tena katika furaha yake kwa kuolewa upya. Ndugu zangu, kutokana na hilo ndipo tunapoambiwa tuwe na kiu na njaa ya kuweza kuteka katika visima vya wokovu. Tukaimba wimbo wa Zaburi kwa furaha na bashasha kabisa, kama tunaporudi sasa katika huo utukufu wa Mungu, tunaporudi katika nyumba hiyo ya kuwa wana wa Mungu, tunapaswa kujua kwamba pakuteka, pakupata utukufu, pakupata nguvu ni kwake Mungu mwenyewe, kwamba tujitegemeze kwake yeye. Mawazo yetu yasitutawale, bali tumsikilize Mwenyezi Mungu, tumtegemee yeye, kwani mawazo yake si sawa na mawazo ya mwanadamu, mipango yake si sawa na mipango tunayokuwa nayo sisi wanadamu. Ndipo Baruku akatuonya na kutukumbusha, kwa nini unakubali kuzeeka katika nchi ya ugeni? Kwa nini unakubali kubaki katika hilo giza wakati Kristo ameshafufuka, ameshatukomboa, ameshatuletea mwanga katika maisha yetu? Mbona bado uko huko nyuma? Anatutaka tuwache hizo njia zetu, tuwache huo ulegevu wetu, turudi katika ardhi tuliumbwa nayo. Ardhi gani? Ya kuwa sura na mfano wa Mungu. Mungu kupitia mwana wa pekee Bwana Yesu Kristo anatutakasa, anatufanya kuwa wapya. Tunarudishiwa tena ile hadhi yetu, tunafanyika kuwa wapya, tunarudishiwa Ile hali ya kuwa sura na mfano wa Mungu wetu. Ndugu zangu, sakramenti ya ubatizo ambayo ahadi zake tutazirudia leo hii inaturudishia tena hadhi hiyo, inaturudishia tena sifa hiyo ya kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na hivyo sisi kama wabatizwa, sisi kama Wakristo tunapaswa kuidhihirisha hiyo hali au hiyo hadhi maisha yetu yote. Ni swala la kujiuliza, ni namna gani wewe Mkristo, namna gani mimi Mkristo ninathibitisha mbele ya watu kwamba niko sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa katika Kristo, tuangazie dunia yetu ya leo, dunia ambayo kwa namna moja au nyingine inatafuta namna ya kumtenga Mwenyezi Mungu na mambo yake ya kiulimwengu. Mtakatifu Tomaso wa Aquino, somo na msimamizi na mwombezi wetu, wakati wa mafundisho yake au wakati wa uwepo wake hapa duniani, alijaribu kupambana kwa kiasi kikubwa kuweza kurejesha katikati ya watu uwapo wa Mungu au utendaji wa Mungu uwe ni wa kudumu. Zilikuwa ni nyakati ambazo watu walikuwa wanajaribu kusema kwamba yako masuala fulani Mwenyezi Mungu hawezi kuyagusa, yako masuala fulani ambayo hatuwezi kuyatafakari kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Lakini ni mwanadamu huyo huyo aliye mwili na roho anajitenga, anafikiri kwamba anaweza kufanya yoyote bila Mungu wake. Na mwanadamu anapojidai katika namna hiyo, mara nyingi anaye Mungu, tukamwondoa Mungu wetu katika utendaji wetu. Hebu tutatafakari tunavyotenda leo hii. Hebu tuiangalie sayansi na teknolojia ya leo hii na mwendo mzima wa dunia ambao unamtoa Mwenyezi Mungu, unatupeleka wapi? Sasa teknolojia imetutengenezea mambo mazuri, lakini matumizi yake mabaya, matumizi yake ambayo hayamweki Mwenyezi Mungu, matumizi yake ambayo hayana sura na mfano Mwenyezi Mungu, yanakuwa ni sumu kwetu, yanakuwa ni mahangaiko kwetu, yanakuwa ni sababu ya kuangamiza ubinadamu. Hebu tuangalie mipango yetu ya kimalezi katika familia zetu, kitaaluma, kijamii, hata kiimani. Mzani unaelemea wapi? Ndugu zangu tulioko hapa, wengi tulio wazazi, hebu tujiulize leo hii, bidii ile unayoifanya kumpeleka mtoto wako katika shule nzuri na afaulu vizuri, wanapata wakati mwingine simu nyingi, padri, shule wapi ya kanisa nzuri, tuombee huko, shule ipi nzuri, si wapi wapi wapi, tunahangaika kweli kweli. Je, bidii hiyo tunaifanya vipi kwa upande wa maisha yake ya kiroho? Je, bidii hiyo tunaifanya vipi kwa upande wa mahusiano yake katika jamii? Pengine tunafurahi kuona watoto wetu wanafaulu, wanapata alama A, labda A zote. Yeah. Kwa naongea juzi juzi hapa na vijana kwamba siku hizi kupata division 1.7 ni kitu cha kawaida kabisa. Ni furaha kwa wazazi. Lakini je, upande mwingine mtoto huyu anakuzwa namna gani? Mimi huwa nasikitika mara nyingine, hasa tunapotafuta tafadhali nyingi sana na excuses nyingi sana kuweza kuacha mambo ya kiimani ili mtoto aweze kwenda kusoma. Kwa mfano, tuna changamoto kubwa sana inatokea sasa hivi. Utasikia mwanangu sasa hivi anaingia darasa la 4, hawezi kufanya mafundisho, anaenda kwenye mtihani. Kwa hiyo tunataka faulu mtihani wa kidini, wa kidunia, lakini mtihani wa Mungu hatuna mpango nao. Mimi nakumbuka wakati kwa darasa la 4, mimi ilikuwa ndo mwaka wa pili toka mtihani wa darasa la 4 ulivyorudishwa. Lakini zamani ilikufaga afikarudishwa nadhani mwaka 86. Kwa sababu ilifika 87 darasa la 4 ndio ilikuwa mitihani mara ya pili imerudishwa, ikaendelea. Na ilikuwa wakati ule sio kama siku hizi. Wakati ule ilikuwa ukifeli unarudi kule darasa la 4 uendelee darasa la 5. Siku Hizi kila mmoja anapitishwa pitishwa tu, si au sika watoto wanarudishwa. Lakini mimi nilipokea komunyo wa kwanza nikiwa darasa la 4. Na wengi ambao tuko darasa la 4 tulipokea komunyo wa kwanza. Kwa nini siku hizi mtoto huyo asome darasa la 4 na akapata komunyo wa kwanza? Anaenda shule mpaka Jumamosi. Hebu tuitafakari hili wazazi. Tuitafakari hili walezi tulioko hapa. Na wakati mwingine kutaka kuharakisha mambo haya mafundisho ya kiimani yaende haraka haraka. Alafu baadaye wanaposhindwa kuwa imara katika imani tunalalamika watoto wenyewe siku hizi wakoje? Kumbe sisi wenyewe hatujawawekea misingi hiyo ya kiimani. Tunapeleka wapi watoto wetu? Tunafanya vipi bidii ya kuweza kuwaonesha kwamba wao wako katika sura hiyo na mfano wa Mwenyezi Mungu? Kila mmoja atafakari kwa nafasi yake. Hebu tuangalie sera na sheria mbalimbali zinazowekwa na jamii yetu. Tuangalie mipango ya kijamii namna gani inamkubali kumsikiliza Mwenyezi Mungu leo hii. Hivi tujiulize leo hii, mashinikizo tunayoyasikia ya watu waweze kuhalalishwa kuwa na mahusiano ya jinsia moja yanamhusisha Mwenyezi Mungu kweli? Hivi kuna Mungu katikati yake kweli? Lakini bado wanadamu wanasupaa na kusema kwamba haki ya binadamu, haki ya binadamu kufanya dhambi. Jamani, tumefika hatua hiyo. Hivi kuna hofu ya Mungu hapo? Na tumwache mtu uhuru wake, uhuru kufanya dhambi. Tumefika hapo. Ni kwa sababu tumemuondoa Mwenyezi Mungu katikati yetu. Hatutaki kuiona tena sura yake. Hatumuoni tena mtu kama sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tunajipeleka kwenye laana, tunajipeleka kwenye hali mbaya. Jamii leo hii inatengeneza sera nyingi, inatengeneza mambo mengi sana, lakini haiko tayari kuwasikiliza viongozi wa dini. Alafu yakishaharibika, viongozi wa dini tuhubirieni, tuhubiri nini wakati mshaharibu tayari? Wakati mnatengeneza mlitukumbuka, mlitujia kutuuliza, tukawapa maelekezo. Hakuna. Hata wakati mwingine tukitoa maelekezo, mnaanza kutufanyia sanctions nyingine, mnaanza kutuminyaminya, mnaanza kutafuta udhaifu wetu uko wapi, mtuumbue na kadhalika na kadhalika. Hatuko tayari kuiona hiyo sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Tunaificha sura hiyo, tunamficha huyo Kristo ambaye anapaswa kung'ara ndani mwetu. Hivi karibuni tumesikia ubadhirifu mkubwa unaofanywa katikati ya watu bila woga, kupitia ripoti ile ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Watu wao unafikiri kwamba si Wakristo? Unafikiri hakuna Wakatoliki katikati yake? Wapo. Unafikiri hakuna ambao wanaojua mwanga wa Kristo? Wapo. Leo nilikuwa naona kibonzo fulani kikanisikitisha kidogo. Wamemchora mama fulani, sijui ni nani, sijui amekashika mbwa, yule mbwa kaandika CAG, ni mama kamshika, mtajua wenyewe. Afu yule mbwa anabweka, afu kamshika na kamba. Anasema kwamba hivi, au sio na wasiwasi, anabwekaga tu kinaweza kufikia. Ndio namna ya maisha hiyo. Bali tunahalalisha hata uovu katikati ya jamii kwamba yale aliyosema Mheshimiwa Kichere anaitwa, sikumbuki jina lake. Kichere? Huyo huyo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwamba ni mambo ya kawaida yapite tu. Na mtu kabisa anachora kibonzo anasema hata kuuma. Nimekiona na nadhani nimekiona katika mitandao ya kijamii jana ule kilitoka. Usio na wasiwasi, yule mama akamshika amevaa hijabu nyekundu hivi. Usio na wasiwasi. Anabwekaga tu kila hata kuuma. Ndio jamii hiyo tuliyoko leo hii. Ndio jamii hiyo ambayo tunataka ionyeshe sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunamshangilia leo Kristo amefufuka. Lakini je, mioyo yetu imefufuka? Kaburi liko wazi, jiwe limeondolewa, lakini wengi wetu leo hii bado mawe yako katika makaburi yetu, hatutaki kutoka, bado tunang'ang'ania ndani. Lakini Kristo ameshaondoa kaburi hilo, ameshaondoa jiwe hilo, ameshaondoa hiyo huo utumwa, ameshatupatia hiyo hadhi ya kufanyika kuwa wana. Lakini bado tunarudi katika dhambi. Ndugu zangu, Tusifurahi tunakushangilia haleluya Bwana kafufuka, bali nafsi zetu na mioyo yetu ndio ifanye hivyo. Ushindi wa Kristo una makusudi ya kuirudisha upya chapa ya Mungu kwetu sisi, na hivyo wajibu wetu na haleluya yetu itakuwa na maana pale tutakapoishuhudia chapa hiyo, na huo ndio unapaswa kuwa wito wetu msingi wa kumfanya Kristo aliye utimilifu wa wanadamu, aliye ufunuo wa wanadamu, aendelee kung'aa ndani ya mioyo yetu. Tumeimba katika mbiu ile ya Pasaka kwamba nyota ya asubuhi ikute moto wake unawaka. Nyota ile ya asubuhi ambayo ni Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala milele na milele. Na hivyo basi na sisi tuendelee kuifanya hiyo nyota ya asubuhi iliyoko ndani mwetu tuliyoipokea, tuliyopata kwa sakramenti ya ubatizo, iendelee kung'aa, iendelee kuwaka, na hapo Pasaka yetu ufufuko utakuwa na maana, kwa maana ufufuko ni mwanzo mpya, ni maisha ya ufufuko, ni maisha ya mwanga, maisha ya ufufuko ni maisha ya utukufu, maisha ya ufufuko ni maisha ya ushindi. Tumshangilie Mwokozi, tumpigie makofi na tumshukuru, lakini zaidi kwa maisha yetu yaliyo matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.